Niseme kama tulivyoweza kushuhudia mchezo wa ligi, Simba ni timu bora Afrika na ni moja ya timu bora Tanzania. Imeweza kuweka historia kubwa kwa mchezo wa mpira wa miguu nchini na Afrika kwa ujumla. Kwa ukiangalia kiwango bora ambacho kimeonyeshwa na Simba leo, lazima tukiri Simba ilikuwa kwenye kiwango bora sana, na hivyo Mtibwa kushindwa kuonyesha cheche zetu. Muda mwingi Simba aliweza kutawala, na hii imedhihirisha kwamba Simba iko kwenye kiwango bora sana Tanzania na Afrika kwa ujumla.
Lakini inasemekana katika uongozi mambo si shwari, ndio maana hata kocha Hitimana aliondoka. Inawezekana mnachangia pia kiwango cha timu kuwa chini,
Siwezi nikazungumzia swala la mwalimu Thierry Hitimana. Nimekuwa Dar es Salaam kwa kipindi cha majuma mawili. Nategemea kurejea nyumbani mwishoni mwa juma na kukutana na kamati kuu ya utendaji kujua hatima ya mwalimu Thierry Hitimana.
lakini fununu kwenye uongozi mambo yako shwari.
Sidhani matokeo tu. Simba timu kubwa bwana, imeonyesha kiwango bora katika mchezo ambao umemaliza. Lazima ukiri kwamba tumezidiwa kwa muda wote wa dakika 90. Kilichopo ni kujipanga kuweza kuona nini kifanyike kwa michezo 10 iliyosalia, tuweze kuwa salama kwenye msimu huu, tuweze kubakia. Mimi niseme tu hali imekuwa tete, lazima nikiri. Rais hayati Daktari John Pombe Magufuli alitufundisha jambo na lazima tukiri jambo hili. Wa Tanzania tutalisemea daima. Unapokuwa katika hali mbaya, ukimtanguliza Mungu, Mungu anasema, anaongeza uzito wa jambo hili. Kwa niseme tu tumekuwa na hali mbaya, niwaombe wa Tanzania waendelee kuiombea Mtibwa, sababu moja ya timu ambayo imekuwa kwenye tasnia ya mpira wa miguu kwa takriban miaka 26 hivi sasa. Ukipoteza Mtibwa ina maana kwamba moja ya timu ambayo inaleta changamoto kubwa kwenye soka ya Tanzania. Tumekumbwa na kimbunga ambacho ni kigumu kwetu kusimulia, lakini yote kwa yote tutapambana tuweze kuona namna gani tunajipanga kwa michezo 10 iliyosalia, tufikie malengo angalau kubakiza timu na tuone nini cha kufanyika msimu unaokuja.
Kwa malengo yenu sasa hivi ni kubakiza timu
Kikubwa mechi 10 zilizosalia, ubingwa tumeshaukosa.
kutokea ubingwa.
Ubingwa uko kwa Yanga, kwa Simba lazima nikiri hivyo, lakini kikubwa tunapambana kwa mechi kubwa 10 zilizobaki tuweze kuona namna gani sisi tunaepukana na janga la kushuka.